Aha, kaka.
Vipi?
Ah, za siku tele. Mambo vipi?
Safi kwema?
Upo lakini?
Safi za siku. Ipo.
Da. Unajua kaka, imefikia pahali kwamba sasa nahitaji niwe na mwenzangu.
Ndio.
Nahitaji kuoa sasa.
Jambo zuri. Kwa hiyo ulikuwa unataka kumuoa nani? Kifupi.
Mimi nilikuwa namtaka Anha.
Anha mtoto wa Darahma,
Ehe.
mtoto wa dada yako. Huyo Anha unayetaka kumuoa huwezi kumuoa, ni mtoto wa kaka yako. Huyo unayetaka kumuoa dada yako, uliozaliwa tumbo moja, hao huwaoi. Hao ni haramu kwako kuoa. Sasa unataka kuoa mtoto wa dada yako?
Ni vyema kuwaelewa wale tulioambiwa na Mola wetu jalia, ni haramu kuoa. Ni vyema kuwaelewa wale tulioambiwa na Mola wetu jalia, ni haramu kuoa.
Mola ametuwekea jambo hili la kuoa,
Ila kwa kuzingatia wale tuloruhusiwa.
Mola ametuwekea jambo hili la kuoa,
Ila kwa kuzingatia wale tuloruhusiwa.
walo haramu kuoa si vyema kuwaendea.
Sisi za kwetu ndoa, baraka nyingi kupewa ni vyema. Ni vyema kuwaelewa wale tulioambiwa na Mola wetu jalia, ni haramu kuoa. Ni vyema kuwaelewa wale tulioambiwa na Mola wetu jalia, ni haramu kuoa.
Basi vyema kutambua walo haramu kuoa,
Ili hizi zetu ndoa tufunge kwa usawia.
Basi vyema kutambua walo haramu kuoa,
Ili hizi zetu ndoa tufunge kwa usawia.
Ndugu muliozaliwa kwa baba na mama pia,
Na yule mulotumia ziwa la mama mmoya ni vyema. Ni vyema kuwaelewa wale tulioambiwa na Mola wetu jalia, ni haramu kuoa.
Kwetu vyema,
Angalia tabia nazo jamii ya kwetu vema.
kwetu vyema kuzingatia walosemwa halali kuoa.
Haya